Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Februari 6 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa asubuhi ya leo ina habari kubwa inayosema kamati ya bunge yapigwa na butwaa ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya za kemikali nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ni kamati ya bunge yapigwa na butwaa ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya za kemikali nchini. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini kwenye ripoti maalum, wataalamu watoa angalizo serikali wananchi kutozwa huduma ya choo. Kuna habari inayosema CCM yashtuka. Hiyo ni habari inasema kuelekea miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM yashtuka. Mwenyekiti Samia aeleza njia ya kuwavuta vijana, wasifu wa wagombea wawekwa hadharani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti la Nipashe inasema CCM yashtuka. Lakini kuna habari inasema madai ya watoto kujiteka yaibua wataalamu. Madai ya watoto kujiteka yaibua wataalamu. Lakini USAID yafunga akaunti zake zote. USAID yafunga akaunti zake, lakini waandamana kumpinga Donald Trump. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na nyama ya nguruwe isiyoiva yatajwa maficho ya kifafa. Hii ni kwa penzi kitimoto, wasema nyama ya nguruwe isiyoiva yatajwa maficho ya kifafa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na ukurasa wa 19 wa gazeti la Nipashe ni mapigano DRC Congo, matumaini mapya mkutano wa SADC East Africa Dar es Salaam. Mapigano ya DRC Congo, matumaini mapya mkutano wa SADC East Africa Dar es Salaam. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi lenye habari kubwa inayosema Rais Samia ashtukia jambo upinzani aonya wana CCM. Rais Samia ashtukia jambo upinzani aonya wana CCM. Lakini dunia yamlilia Aga Khan wanne. Dunia yamlilia Aga Khan wanne. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini Prince Rahim atangazwa imamu 50 wa Ismailia. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Na habari kubwa ni ya dunia yamlilia Aga Khan wanne. Lakini kwenye gazeti ya Raia Mzalendo ukurasa wa mbele una habari kubwa inasema mtukufu Aga Khan wanne aga dunia akiwa na umri wa miaka 88. Lakini NEMC kanda ya kati ya sajili miradi 105 ya maendeleo. NEMC ya kanda ya kati ya sajili miradi ya maendeleo 105. Na TAKUKURU Temeke wabaini madudu mradi wa jengo la ghorofa 3 sekondari Maganya. TAKUKURU Temeke wabaini madudu mradi wa jengo la ghorofa 3 sekondari ya Maganya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Lakini Dr. Samia awataka wana CCM wasibweteke. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan awataka wana CCM wasibweteke. Asema ajiepushe na pepo la kujiamini na kudharau wapinzani, lakini akumbushia umuhimu wa mafiga matatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Na akapinga wananchi tumieni fursa miradi kuunganisha umeme. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Uhuru lenye habari kubwa inasema serikali yafuta mapori tengefu 12. Serikali yafuta mapori tengefu 12. Lakini Leila ataka wagombea CCM wanaotoa rushwa wamulikwe. Huyo ni Leila ataka wagombea wa CCM wanaotoa rushwa wamulikwe. Lakini kortini tuhuma kukutwa na mijusi ya milioni 796. Kortini tuhuma za kukutwa na mjusi ya milioni 796. Na CCM haitabadili itikadi. Hicho Chama cha Mapinduzi CCM kisema hakitabadili itikadi. Lakini miaka 48 ya CCM na CCM watoa neno ya kutobadili itikadi. Rais Mwinyi afunguka mafanikio ya miaka 48. Huyo ni Rais Mwinyi afunguka mafanikio ya miaka 48. Dr. Nchimbi, uchaguzi mkuu 2025 utakuwa wa uadilifu. Huyo ni Dr. Nchimbi asema uchaguzi 2025 utakuwa wa uadilifu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema wapenzi wa kutwa wamekufa chumbani. Wapenzi wa kutwa wamekufa chumbani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini rais atoa pole kifo cha Aga Khan. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Samia CCM inamiminika. Samia asema CCM inaaminika, asema itaendeleza itikadi ya usawa kupata maendeleo. Lakini Dr. Mwinyi ataka chama imara nchini isiyo siyumbe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari kubwa inayosema ukurasa wa 5, bunge lataka mfumo wa kudhibiti dawa za kulevya. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Bunge lataka mifumo ya kudhibiti dawa za kulevya. Na Biteko akemea ubabe TANESCO, ataka hatua. Huyu ni Biteko akemea ubabe TANESCO, ataka hatua. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira lenye na habari kani asubuhi ya leo ni habari kubwa inayosema miili ya wawili waliofukiwa kifusi ya agwa. Miili ya watu wawili waliofukiwa na kifusi ya agwa. Rais Samia ataka wanasisi wasiboteke kwa mafanikio. Lakini mapigano ya mashariki ya DRC, nani wa kumfunga paka kengele? Hiyo ni swali la kujiuliza. Lakini Samia, dunia inatambua kazi kubwa tunayoifanya. Lakini kifo cha mtukufu Aga Khan wa nne chaumiza dunia. Bei za mafuta ya taa, petroli, dizeli zaongezeka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye Zanzibar Leo asubuhi ya leo, gazeti hili linakuletea habari kubwa inayosema shisha zinazoingizwa zina dawa za kulevya. Huyo ni Kanari Burhan anasema shisha zinazoingizwa zina dawa za kulevya. Lakini Samia kujiandikisheni daftari la wapiga kura. Huyo ni Rais Samia asema kajiandikisheni daftari la wapiga kura, ataka vijana wajengwe itikadi. Lakini Dr. Mwinyi, ubora wa CCM unajidhihirisha kwenye mafanikio. Huyo ni Dr. Mwinyi asema ubora wa CCM unajidhihirisha kwenye mafanikio. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele kuna habari inayosema CCM msiboteke kwa ukubwa. Wana CCM wasema msiboteke kwa ukubwa. Lakini CAG aweka tiki ujenzi uwanja wa ndege Msalato. CAG aweka tiki ujenzi wa ndege Msalato. Lakini jina la mrithi wa Prince Karim Aga Khan kutangazwa lini? Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti lako Uelekeo lina habari kubwa inayosema Samia CCM tusiboteke, vigogo 9 wizara ya fedha mbaroni, watuhumiwa wizi wa dola bilioni 6. Vigogo 9 wizara ya fedha mbaroni, watuhumiwa wizi wa dola bilioni 6. Lakini bei za petroli na dizeli mafuta ya taa za paa. Bei za petroli, dizeli na mafuta ya taa za paa. Lakini kuna habari kubwa inayosema bilionea Aga Khan afariki dunia, huku Trump ataka aitwe Gaza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kurasa za michezo. Lenye inaanza na habari la Uelekeo inasema Yanga yaifanyia mauaji Ken Gold. Yanga yawafanyia mauaji Ken Gold, waishusha Simba tena kileleni. Au ni Young Africans Yanga, kimbunga cha Simba kipo kwa raha Manyara leo. Mkunjua mpinzani wake kafu Februari 29. Au ni Simba kwa jua wapinzani wao Februari 20. Lakini Singida wananchi wametupora kocha wetu. Stumai wa JKT Queen hashikiki ligi ya wanawake. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Uelekeo. Lakini Raia Mzalendo kwenye gazeti lako la ukurasa wa michezo, Yanga yaichapa Ken Gold, Mzize ang'ara. Lakini kocha Yanga asepa atajwa Belouizdad. Simba tunataka alama tatu kwa Fountain Gate leo. Hiyo ni gazeti lako Raia Mzalendo kurasa za michezo. Lakini Taifa Tanzania kuna michezo naandika Muro, Engineer Hersi atoe ufafanuzi kuondoka kwa makocha, asema huu sio wakati wa Ali Kamwe, hii ni jambo kubwa. Lakini Simba ya mtema Sunderland uzalishaji jezi. Yanga yapiga Ken Gold goli 6-1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo, Yanga yaibomoa Ken Gold goli 6-1. Simba kurudi kileleni leo. Mashabiki Yanga washangaa Ramovic kuondoka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira, kocha mpya Yanga aingia na mavumba. Waichapa Ken Gold goli 6. Mdomo wa Morrison umewaponza. Lakini Simba Fountain Gate mechi ya kibabe leo. Hiyo ni gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini Habari Leo gazeti lako kwenye michezo naandika Kamara Rupia vinara ligi kuu. Kamara na Rupia ni vinara ligi kuu. Simba Fountain Gate kazi ipo. Yanga hawana huruma. Ramovic aondoka amshukuru Health. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti la Nipashe kwenye michezo naandika Yanga yamkaribisha Hamdi Kibabe. Kocha huyo mrithi wa Ramovic Diarra atunguliwa wakisulubu Ken Gold goli 6. Lakini Mo Kibu hauzwi, Simba ikiwaandalia dozi Fountain Gate. Wewe unawasema Kibu hauzwi, Simba ikiwaandalia dozi Fountain Gate. Lakini gazeti la Uhuru inaandika Yanga spidi ni ile ile, Fountain Gate kazi, Simba kazi ipo. Diamond Alikiba watikisa Dodoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa michezo na burudani. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.